Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wetu wakuu wa kitaifa pamoja na viongozi wakuu wastaafu, waheshimiwa ndugu wa marehemu, ndugu waombolezaji, naomba kusoma wasifu wa marehemu Job Yustino Ndugai, Spika mstaafu wa Bunge la Tanzania kama ifuatavyo. Kuzaliwa. Marehemu Job Ndugai alizaliwa tarehe 21 Januari mwaka 1963 katika kijiji cha Raikala, kata ya Sagara, wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma. Elimu. Mheshimiwa marehemu Ndugai alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi ya Mahambe iliyoko Ikungi, mkoa wa Singida mwaka 1971 hadi 1977. Mwaka 1978 hadi 81 marehemu aliendelea na masomo ya sekondari kidato cha kwanza mpaka cha nne katika shule ya sekondari ya Kibaha mkoa wa Pwani. Mwaka 1982 hadi 84 marehemu aliendelea na elimu ya kidato cha tano na sita katika shule ya sekondari ya Old Moshi iliyopo mkoa wa Kilimanjaro. Mwaka 1988 marehemu alijiunga na chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka na kutunukiwa stashahada ya usimamizi wa wanyamapori. Mwaka 1990 mpaka 93 marehemu alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam na kutunukiwa shahada ya sayansi katika ekolojia na zoolojia ya wanyamapori. Mwaka 1995 marehemu alijiunga na chuo kikuu cha kilimo cha Norway na kutunukiwa stashahada ya uzamili ya usimamizi wa maliasili na kilimo endelevu. Mwaka 1996 marehemu aliendelea na masomo ngazi ya shahada ya uzamili katika chuo hicho cha Norway ambapo alitunukiwa shahada ya uzamili ya usimamizi wa maliasili na kilimo endelevu. Kadhalika, mwaka 2009 alitunukiwa shahada ya uongozi wa biashara kupitia ushirikiano wa chuo cha Maastricht School of Management and Eastern and Southern African Management Institute ESAMI tawi la Arusha, Tanzania. Tuzo na mafanikio ya kitaaluma. Wakati wa safari yake ya kimasomo, marehemu Ndugai alipata tuzo zifuatazo za kitaaluma. Mwaka 1988 alipata tuzo ya mwanafunzi bora wa jumla katika chuo cha wanyamapori Mweka. Mwaka 1993 alipata tuzo ya mwanafunzi bora katika kitivo cha zoolojia na botania chuo kikuu cha Dar es Salaam. Mwaka 1996 alipata tuzo ya mwanafunzi bora katika chuo cha kilimo cha Norway. Mafunzo ya muda mfupi. Marehemu Ndugai alipata mafunzo ya muda mfupi ndani na nje ya nchi katika vyuo na taasisi mbalimbali katika maeneo ya jinsia, mipango ya maendeleo na usimamizi, mipango na maendeleo kwa maeneo yanayolindwa na ufuatiliaji wa juhudi za kupambana na umaskini. Kazi na ajira. Marehemu Ndugai aliajiriwa katika utumishi wa umma na kushika nafasi mbalimbali kama ifuatavyo. Mwaka 1988 mpaka 89 alikuwa afisa msaidizi wa wanyamapori katika Wizara ya Maliasili na Utalii. Mwaka 1993 hadi 94 alikuwa meneja mradi wa ukanda wa mashariki wa hifadhi ya Selous, na mwaka 1997 mpaka 2000 aliteuliwa kuwa mkurugenzi wa mradi wa uhifadhi wa kanda ya Serengeti uliohusisha jamii za jirani na hifadhi ya taifa Serengeti, kanda ya hifadhi ya Ngorongoro, hifadhi za Maswa, Ikorongo na Grumeti. Safari ya kisiasa. Marehemu alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kongwa mwaka 2000 na ameendelea kuwa mbunge wa jimbo hilo hadi Agosti 3, 2025. Mwaka 2001 hadi 2005 alikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maliasili na Mazingira. Mwaka 2005 hadi 2010 alikuwa mwenyekiti wa Bunge na pia mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Maliasili na Mazingira.
Mwaka 2006 hadi 2007 marehemu Ndugai aliongoza kamati maalum ya kufanya marekebisho ya kanuni za kudumu za Bunge ambayo ilileta mageuzi makubwa kwenye uendeshaji wa shughuli za Bunge. Mheshimiwa Rais, kamati hii ndiyo iliyoasisi kipindi cha maswali ya papo kwa papo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ambacho hufanyika kila Alhamisi katika siku za vikao vya Bunge. Mwaka 2010 hadi 2015 alikuwa na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mwaka 2015 hadi 2022 kwa spika wa Bunge la Tanzania. Ujumbe wa bodi. Katika kuhudumia jamii, marehemu Ndugai aliyekuwa mjumbe wa bodi mbalimbali hapa nchini kama ifuatavyo. Mwaka 2001 hadi 2004 alikuwa mjumbe wa bodi ya ukurugenzi ya Tanzania Wildlife Protection Fund. Mwaka 2007 hadi 2010 alikuwa mjumbe wa bodi ya hifadhi ya Ngorongoro. Mwaka 2007 hadi 2010 alikuwa mjumbe wa baraza la Seneti ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Mwaka 2015 hadi 22 alikuwa mjumbe ya bodi ya uwekezaji wa Umoja wa Mabunge ya Jumuiya ya Madola. Kubwa, Mheshimiwa Rais, katika hili tutakuwa na alama kubwa ambayo ataiacha Ndugai baada ya Umoja wa Mabunge ya Jumuiya ya Madola kanda ya Afrika kuamua kuwekeza kwenye ujenzi wa hoteli ya nyota 5 Njedengwa, Dodoma. Kwa kiwa mjumbe wa bodi hii alifanikisha kujenga hoja na uwekezaji huo wa hoteli ya nyota 5 utajengwa Dodoma. Ushiriki katika kanisa. Askofu amezungumza vizuri, marehemu amekuwa muumini mwaminifu wa kanisa la Tanzania na amehudumu katika nafasi mbalimbali ikiwa pamoja na kuwa mzee wa kanisa. Aidha, hadi umauti unamkuta alikuwa lay canon wa kanisa la Anglikana Tanzania Dayosisi ya Mpwapwa. Nafasi ya leo Karoli, Mheshimiwa Rais, katika muundo wa kanisa ameeleza vizuri Askofu Chilongani, ni nafasi muhimu sana kwani ndiye mshauri wa askofu. Familia na watoto. Marehemu Ndugai ameacha mke, watoto na wajukuu. Ugonjwa na kifo. Marehemu Ndugai alifariki dunia Agosti 6, 2025 saa 9 alasiri jijini Dodoma baada ya kuugua kwa muda mfupi. Kwa mujibu wa taarifa za kitabibu, marehemu Ndugai alifariki kutokana na shinikizo la damu kushuka sana, kitaalamu wanaita ni septic shock, iliyosababishwa na maambukizi makali kwenye mfumo wa hewa, severe pneumonia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Ndugai. Tunaomba Mungu ampe pumziko la amani. Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina la Bwana na libarikiwe. Amen.